Wametia saini mikataba ya ushirikiano katika sekta mbalimbali za kibiashara, kilimo, kukuza vijana, utafiti na pia kawi. Rais Ruto akisema hii ni njia mojawapo ya mataifa hayo na wananchi wake kushirikiana kwa urahisi bila vikwazo kwa wingi. Rais wa Msumbiji Daniel Chapo akisema watashirikiana na Kenya na Afrika kwa ujumla kutatua changamoto za ukosefu wa usalama, hasa ikizingatiwa ni kikwazo kwa taifa hilo kujiendeleza. Wamezungumza haya katika Ikulu ya Nairobi wakati wa ziara ya Rais Chapo nchini Kenya.
Rais William Ruto na Rais wa Msumbiji Daniel Chapo wametia saini mikataba ya makubaliano katika sekta tofauti, lengo likiwa ni kuimarisha ushirikiano baina ya mataifa hayo mawili. Kati ya mikataba hiyo ni ushirikiano katika mafunzo ya kidiplomasia na ujuzi wa utafiti, ushirikiano wa kukuza vijana na michezo, na pia kuboresha hadhi ya vituo vya magereza, akisema ni mikataba ambayo itaanza kufanikishwa kwa muda usiokuwa mrefu.
MOU on diplomatic training, research and capacity building, covering training, exchange programs and research. MOU on penitentiary and prison services aimed at improving standards in correctional services, and MOU in cooperation in youth and sports, focusing on youth development and sports collaboration. These agreements mark an important milestone in our bilateral relations and provide a strong framework for deepening cooperation. We agreed to ensure their timely and effective implementation so that our peoples derive maximum benefit from this partnership.
Rais akisema kuwa watashirikiana pakubwa kibiashara hasa katika sekta za majani chai, uuzaji wa madawa, kilimo na pia uzalishaji wa kiviwanda na pia kawi, hasa wakati huu kunashuhudiwa vita katika mataifa ya Mashariki mwa Kati.
We identified key areas of growth including pharmaceuticals, tea, edible oils, cosmetics, industrial products, agro-processing, areas to do with energy, especially in oil and gas, areas in agriculture, especially the competitive advantage Kenya has, which we are ready to share with our friends and brothers in Mozambique, in horticulture.
We think that Kenya is a sister country and this gas can also be exported from Mozambique to Kenya and bringing advantage for our sister country and the people of Kenya. We see Mozambique as an alternative, yes, for gas at a global level, but also for the continent, the African continent, and especially for our sister countries, for the development of our economies and have better life conditions for our people.
Aidha, marais hawa wamesema watashirikiana kukomesha utovu wa usalama unaoshuhudiwa Msumbiji na kuathiri shughuli zake, sio tu Kenya peke yake bali pia bara la Afrika.
We reaffirmed our commitment to working together as well as with regional and international partners to enhance efforts aimed at preventing and combating terrorism.
But the terrorists, they do some attacks in some places in the district cities in the north area of Cabo Delgado, but in the cooperation with our sister countries, including Kenya, that has a huge experience in the fight against terrorism, we managed to control the situation.
Fredrick Wambua, Undugu TV.